Press conference yetu. Sisi hapo tutakutana, kuna kampuni mbili, kuna Zola Electric ambayo ni kampuni ya Kimarekani international, alafu pia mtajua kuna kampuni nyingine ambayo ni Off Grid Electric ambayo ipo hapa kwa hapa Tanzania ambayo inasambaza bidhaa za Zola Electric. Na tuliokuwepo nao hapa kwenye meza ya leo tuna head wetu wa commercial kwa East Africa ambaye anaitwa Bwana Emmanuel Ngandu ambao tuko naye hapa, na pamoja na mimi mwenyewe ambao ni mkurugenzi wa Afrika Mashariki pia kwa kampuni ya Off Grid Electric ambao pia inafahamika kama Zola hapa, na pia tuko na founder na CEO wa Zola Electric International ambao anaangalia zaidi ya mabara manne kwa hapa duniani, let's say dunia nzima. Yeye ndo mkurugenzi mkuu kwa dunia nzima, na jina lake anaitwa Bill Lenihan. Sawa eh? And all of that.
Sure.
Yeah.
I'm Bill Lenihan, founder, CEO of Zola Electric, and I can't tell you how excited I am to be here in Tanzania, how excited that Mission 300 came to Tanzania as the country that brought together all countries within sub-Saharan Africa to solve this energy crisis that we have in sub-Saharan Africa. And I'm particularly excited to be in Tanzania because this is the birthplace of what is today Zola Electric. This is the birthplace of our largest energy service partner in Off-Grid Electric. This is where it all started. It all started in Tanzania 15 years ago. Three very smart individuals came here and started a company called Off-Grid Electric. Off-Grid Electric now has grown into the second largest energy service provider in your country behind TANESCO. And an offshoot of Off-Grid Electric is Zola Electric, which is what I believe to be the most prominent energy technology company serving the global south, not just in Tanzania, but across the globe. So I'm particularly excited to be here in talking about this in Tanzania. I'm also excited to be talking about this around the extraordinary Mission 300 mandate. Mission 300 mandate is to energize 300 million people within sub-Saharan Africa by the year 2030. And I want to define what that means. A lot of people think that defining energy access for an individual is within their home. I don't believe that. I believe that energy access, real energy access, comes from reliable, affordable energy to the home and also to every service provider of the individual, from schools to hospitals to businesses. It's holistic energy access. And to me, that has to be the objective. Not partial, not unreliable, not unaffordable, not just to the home, everywhere. So we are going to, at Zola, with our partner here at Off-Grid Electric, are going to play a significant role in that 300 million objective here in Tanzania. Johnson and the Off-Grid Electric team are already the energy service provider affecting 5 million lives in Tanzania. That number, from everything I've seen in terms of what Off-Grid Electric here is building, is going to double and triple in the next 5 to 10 years and play a meaningful role in driving to the Mission 300 objective. But not only that, we have Off-Grid Electrics across sub-Saharan Africa in Zambia, Nigeria, Lesotho, Eswatini,
Nigeria, Ghana.
Oh, I thought I said Nigeria, Nigeria, Ghana. We are going to take this remarkable model that was built here in Tanzania in the form of Off-Grid Electric, and we're going to build these companies, these energy service providers across sub-Saharan Africa. And we're not stopping at sub-Saharan Africa. We now have service providers, energy service providers in Egypt. We have them in Haiti. We have them in In Papua New Guinea. We have them across the globe. And what Tanzania has to understand is it all started here. Johnson can provide power to anybody in the last mile in Tanzania. Anybody, any home, any business, any healthcare facility, any commercial operation, any school, to everybody. Reliable, affordable energy to anybody. And there's no other company in the world that can say that. None, other than what was built here in Tanzania. There's no other service provider, energy service provider in Tanzania that can go to anybody and say, I can deliver reliable, affordable energy for $10 a month up to whatever energy you need. Nobody. So as it relates to Zola Electric, our purpose is to enable that on behalf of Johnson. So we deliver the technology that Off-Grid Electric requires to deliver reliable, affordable energy for a lifetime for anywhere from $10 a month to whatever is required. That's solely what we do. Johnson wants to power everybody. He wants to do it reliably and affordably. And we give the technology to Johnson to do that. We give them the batteries and the hardware to integrate into the last mile.
So kuna mambo mengi ambayo yamezungumziwa na nadhani kuna mambo mengi ambayo yamezungumziwa. Kuna mambo mengi ambayo yamezungumziwa katika conference hii, na nadhani kikubwa ambacho kimezungumziwa hapa ni kuhusiana na mkutano ambao umefanyika, mkutano mkubwa ambao ni huo ambao tumeuzungumzia wa Mission 300. Hasa kikubwa ambacho tunachoendelea kujiuliza ni kwamba ni kitu gani ambacho tunachokifanya sasa hivi cha tofauti. Kimoja ambao sisi tunabidi tuwe tuna furaha kubwa kwenye hicho ni kwamba kuna kampuni ya Kitanzania ambayo imeanza Tanzania na kuweza kusambaa katika nchi tofauti tofauti duniani, ambao sasa hivi iko katika mabara 4 na nchi zaidi ya 10 kote duniani, ambao na ni kampuni ambayo imeanzia hapa Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunabidi tuwe tuna furaha sana kubwa kama Watanzania. Lakini kampuni hiyo hiyo ambayo imeanza kwa hapa Tanzania, tayari tumeshafikia maisha zaidi ya watu milioni 5 kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo tukiweza kujumlisha na mabara mengine ambayo tayari tumeshafanya kazi, tayari tumeshafikia zaidi ya watu ya maisha zaidi ya milioni 15 dunia nzima. Tunajiuliza sasa kwamba mwisho wa siku kuna mission ambayo imetangazwa kwa ajili ya kufikia watu milioni 300. Kwa hiyo katika mission hii sisi kama kampuni ya Kitanzania tunafanya nini pia kuweza kufikia watu hao katika hiyo milioni 300? Kwa hiyo moja ya kitu ambao sisi tunachoenda kukifanya ndo sasa hivi cha kwanza ambacho tumekizungumzia hapa, kwamba kuna mradi ambao tunafanya pamoja ambao unaitwa ni mradi wa HETA ambao tunafanya pamoja na USAID, ambao katika huo mradi tumeshafanya zaidi ya kliniki 1000 kwa hapa Tanzania. Lakini lengo sio kuishia hapo. Lengo ni kwenda zaidi ya kliniki 10,000 kuhakikisha kwamba tunaziunganisha na umeme. Kliniki zile ambazo zina matatizo ya umeme, kliniki zile ambao mwisho wa siku watu wanapoteza maisha katika hizo kliniki kwa sababu ya kukosa mwanga wa umeme. Tumemsikia jana kama tulivyokuwa tunazungumza na mkurugenzi mkuu wa Benki ya Dunia, alikuwa anasema kwamba energy ni human right kwa kila mtu. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunafikisha kama vile ni haki kwa Watanzania wote. Kwa hiyo hatutaishia hapo, lakini pia vile vile tutaleta bidhaa mpya ambazo hizi bidhaa mpya hazitawafikia wale watu ambao watakuwa ni wa vijijini tu peke yake, lakini zitawafikia mpaka wale watu wa mijini, na kuhakikisha kwamba kampuni yetu ambayo tunaitengeneza itakuwa ni kampuni kubwa ambayo inayotoa energy service baada ya TANESCO kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo kikubwa sisi ni kuhakikisha kwamba zile nguvu za TANESCO mahali ambapo zinapoendea, na sisi pia vile vile kuhakikisha kwamba tunaziendeleza. Kuna maeneo ambayo ni ngumu kufika, kwa mfano visiwani tukiwa tunazungumzia, kuna masaa ambayo yanakuwepo ambayo ni ya kukosa umeme. Kwa hiyo mwisho wa siku bidhaa yetu inakuja pale ndani kuhakikisha kwamba tunafukia hilo shimo ambalo lilikuwa limebakia wazi. Kwa hiyo nguvu hizi tulikuwa tunaongea pamoja na mawaziri tofauti tofauti katika siku ya jana kuangalia namna gani ambayo tunaweza tukaiweka hii nguvu pamoja na kuhakikisha kwamba tunamfikia kila Mtanzania na kufikia ile dhamira ya mama kwamba mwisho wa siku zaidi ya 85% ya watu Kuhakikisha kwamba wameunganishwa na umeme. Vile vitongoji ambavyo vimebakia kuhakikisha kwamba sisi pia tunaweza tukaweka nguvu na kuhakikisha tunavifikia. Vile vijiji pia ambavyo vimetajwa jana kuhakikisha kwamba pia tunaweka nguvu kuweza kufikia na kuweza kufikia zaidi ya maisha ya watu milioni 1 wengine kwa hapa Tanzania.